Kwanza kabisa kwa majina naitwa Kelvin Morris Mtui. Ni operation manager kutoka KUAMBIANA Investment Company, ambayo ni kampuni inayojihusisha na ukodishaji wa vifaa mbalimbali kwenye mashughuli kama vile marquee tent, mobile toilet, stage, sound na vitu vingine vingi. Sasa sisi kama KUAMBIANA Investment, kwa nini tumewiwa kuwa na Miss Eastern Zone mwaka 2024? Sisi kama Kuambiana tunaamini kwamba sanaa ni biashara, sanaa ni ajira, sanaa ni uchumi vile vile. So sisi kama KUAMBIANA Investment tumeamua kujitoa kusapoti vijana kwenye engo hii ya sanaa ambayo vipaji wanaenda kuvionyesha, ili mradi waweze kutimiza malengo yao kama serikali na watu wengine ambavyo wamedhamiria kusapoti sanaa kiujumla. Kwanza kabisa wazazi wanatakiwa waamini kwamba sanaa au urembo sio uhuni, urembo ni sanaa, na sisi kama binadamu Mwenyezi Mungu anatubariki kwa vipaji ambavyo ndio wengi wanaenda kwenye engo ya sanaa, maonyesho na vitu vingine. So wazazi wanatakiwa wafunguke sasa hivi na kuamini kwamba kipaji kinalipa. Kuna wasanii mbalimbali ambao tumeshawaona wamefika mbali, wamefikisha kuweza kutimiza malengo yao kupitia kipaji. Hivyo basi wewe kama mzazi, mlezi, unapoona kijana wako yuko tayari kujikita kwenye sanaa, mruhusu, mpe guidance kama mzazi, msapoti ili aweze kuonyesha kitu ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu na mwisho wa siku kutimiza malengo yake. Sisi kama KUAMBIANA, kwanza kabisa tunaamini kazi ni kazi. Sisi hatubagui mtu. Mtu yoyote kuanzia watu wa kima cha juu, kima cha chini na hata kima cha kati, kwa sababu watu wote hao wenye makundi yote niliokutajia wana shughuli mbalimbali. Watu ambao wanakodi matenti kwa ajili ya harusi, kwa ajili ya msendio, kwa ajili ya event za kwenye mikusanyiko ya watu kama mikutano ya dini na vitu mbalimbali. So sisi tunadili na watu wa aina yote na tuna vitu vya watu wa aina yote, watu wa juu, kati na chini kabisa.